Ndio wamemshika hapa ndani. Nuru Okanga ndio huko. Ndio huko.
Wananchi wote sasa wamekataa, Wanakenya wote sasa wamekataa, wamesema Ruto aende, arute kuweza boi, aende kuchunga kuku, aende kufuga ng'ombe.
Bungoma oye! Bungoma oye! Wacha nimsalimie ile uongo ya Kasongo. Musangalile! Musangalile! Mule baramu! Ni muongo si muongo? Watu wetu wa Bungoma. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makazini hi. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja hapa Bungoma kusikiza ground. Bungoma mnasemaje? Bungoma mnasemaje? Bungoma mnasemaje? Huyu Weta ako na habari kweli? Atafuata Kasongo. Ataweta anasema nini watu ya Kasongo? Ni uongo si uongo? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kalonzo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi tumekuja hapa na Justin Muturi, tumetumwa na watu ya mlima pale mlimani, tumefungia Kasongo. Kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Wewe Justin Muturi, hiyo kifunguo ikipotea utajibu hii watu ya Bungoma. Mimi nauliza watu ya Ingo, nataka mfunge hapo Bungoma, mtupatie kifunguo tuende naye. Mtafunga, mtafunga, mtafunga hiyo kifunguo ya Ingo ipatiwe Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleo Malala, mfungie Kasongo hapa. Mimi mnajua nilikuwa nakaa na Kasongo. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mimi Riggy G na watu ya mlima ndio tulipitisha Kasongo kuwa rais. Kweli ama uongo? Ile shida yote iko Kenya. Mimi na watu ya mlima tunakubali makosa. Mumetusamea, mumetusamea. Kufanya makosa si shida, shida ni kurudi. Sisi na tutarudia hiyo makosa, na sisi tutashikana na nyinyi tufukuze Kasongo aende nyumbani. Harambee! Huyu Kasongo anajigamba ati hata kama amepoteza mlima, amepoteza Ukambani, amepoteza Kisii, anasema hana wasiwasi. Ati wameongea na Raila, amesema kura za Waluhya atampatia. Itawezekana? Itawezekana? Nyinyi, hi cousins, hi cousins, hi cousins, my cousins, mumeumia siku mingi, na nyinyi mumeumizwa na huyu Raila. Mnampigia kura kila uchaguzi, anaenda anauza kura yenu, si ndio? Raila ametumia nyinyi vibaya, watu ya Ingo, si ndio? Sisi pale mlimani Kasongo ametutumia vibaya. Sasa wale wametumia Waluhya vibaya, wale wametumia mlima vibaya, wameshikana. Na sisi tumetumiwa vibaya, watu ya Ingo na watu ya mlima, na sisi pia tushikane. Mnataka tushikane? Let me say to my cousins here in the Mulembe Nation, huyu Raila ameambia nyinyi ya kwamba Elijah Masinde alisema ati uongozi wa Mluhya utapitia kwa Lake Victoria. Hiyo mmejaribu imekwama. Wacha nimwambie leo mchana uongozi ya Mulembe Nation utatoka kwa Mlima Kenya. Na tukiangalia vizuri, siku Mwai Kibaki walishikana na kijana wa Marwa, uongozi ulipatikana hukupatikana?
Kijana wa Malwa alikufa, Mwai Kibaki alichukua muda awali, si ndio? Mimi nimekuja kutafuta urafiki na makuzo wetu, mkubali twende hii safari pamoja. Mmekubali twende pamoja? Twende pamoja, twende pamoja. Ya mwisho, sisi tumeketi kama viongozi na tumekubaliana, huyu Fred Matiang'i, huyu Eugene Wamalwa, huyu George Natembeya, huyu Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Mandri Riggy, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Swali langu nikiwa Bungoma, tukisikizana ni huyu Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni George Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Na je, wakikubali ni Riggy G mtaniunga mkono? Na wacha nimwambie, kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe Kasongo, nilikufanya rais wa Kenya, nikaunganisha mlima Kenya, watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Gusii na Ukambani to make sure you are one term president. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo akinidharau anasema mimi ni mkabila, ati sitokagi wa Munyoro. Sasa niko hapa, hapa ni Kiambu, hapa ni Murang'a, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wewe Kasongo, angalia TV uone wafuasi wa Riggy G Bungoma, wapi wafuasi wa Riggy G? Harambee! Harambee! Ya mwisho, mimi naomba Waluhya msimame na hii kijana yenu anatishwa, George Natembeya. Huyu kiongozi anaulizwa na Kasongo kwa sababu ya kusema Waluhya waheshimiwe. Amesema Waluhya wasidharauliwe. Mimi nataka kusema amewekelewa makesi ya uongo. Mtasimama na mtoto wenu, mtasimama na mtoto wenu. Mimi ya mwisho naomba huyu Natembeya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, mkubali wakuje kwa meza tupange Kenya pamoja kwa niaba yenu. Mmekubali?
Za watu wa Kakamega, mimi nataka kuongelesha county commandant, police commandant wa hapa Bungoma. Mimi nasikia wewe umepewa pesa, umeamurisha OCPD na OCS washike vijana wetu hapa wawaingize kule ndani. Mimi ningependa kukuambia kwamba tufuate sheria. Hawa vijana ni vijana wanataka kukomboa nchi yetu. Mimi nataka kusema hivi, Bwana County Commandant, kama utaendelea na hii maneno, sisi tutakushtaki wewe kwa niaba yako wewe privately, uende uwajibike kwa hiyo hongo ambayo unapewa na Wetangula ukuje ushike watoto wetu hapa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Unajua mimi nilikuwa Secretary General wa chama ya Ruto na niko na siri leo nataka kuwaibia, ama mtaniuza. Niseme nisiseme? Kuna siku nilikuwa na Ruto, Ruto akaita Weta akampatia vitu mbili za kusema, akamwambia ukubali uuze Nzoia ama uuze Ford Kenya. Wetangula akachagua Nzoia. Huyo ni mkora, si mkora? Ama muamini jameni? Si mnaona Nzoia imefungwa? Waliuliza Mudavadi utuuzie chama, akauza ANC. Wakauliza Wetangula tupatie chama yako, Wetangula akasema afadhali abaki na Ford Kenya, lakini Nzoia iende. Sasa.
Sasa sisi tunasema tukitaka tukomboe Nzoia, tukitaka tumalize uongozi wa kuua vijana wetu kila wakati, Ruto must go. Nikisema harambee mnasema nini? Harambee! Swali ya mwisho leo hii hapa Bungoma, mkipewa William Ruto na huyu Matiang'i, mtapiga nani kura? Mkipewa William Ruto na huyu Kalonzo, mtapiga nani kura? Mkipewa huyu William Ruto na huyu Riggy G, mtapiga nani kura? Mkipewa William Ruto na Cleo, mtapiga nani kura? Na swali ya mwisho, mkipewa William Ruto na kondoo, mtapatia nani kura? William Ruto ama kondoo? Wapi watu wa kondoo? Kondoo, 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 kondoo?
That is reliable, that takes care of his people, that takes care of his most vulnerable, that takes care of people with disability, that takes care of people from Bungoma, then we must demand good governance and management of state resources. Tunaelewana? The government must stop giving members of parliament positions to employ their relatives. They must stop that with TSC. They must stop with the police. They must stop with the army. And they must stop with what? Prisons. Ni matajiri sisi ambao tumechaguliwa, tunapewa manafasi ya watoto maskini, tunapea wale ambao ni wa ukoo wetu, nyinyi mnabakia mkiwa fukara. So I am asking you to finish off kubadilisha hii mambo yote. Ruto must, Ruto must. Ukisikia Kalonzo Musyoka, Ruto must. Ukisikia Fred Matiang'i, Ruto must. Ukisikia Cleo Malala, Ruto must. Ukisikia ndugu yangu, rafiki yangu ambaye alikuwa UNIDO, Mukhisa Kituyi, Ruto must.
Mimi nimezaliwa hapa, mimi husimama na nyinyi. Lazima tutembee na hawa viongozi tuweze kubadilisha Bungoma. Muko tayari? Muko tayari kutembea na Riggy G, kutembea na Kalonzo, kutembea na Eugene, kutembea na Natembeya, kutembea na Muturi, kutembea na Mukhisa, tubadilishe Bungoma ili pia nyinyi muweze kuwa na pesa kwa mfuko. Vijana muko? Kabla sijaongea, juzi mlikuwa mmeshikwa, si ndio? Mlishikwa, si ndio? Nilisimama na nyinyi hapa, tukusimama na nyinyi. Nilisimama na nyinyi hapa, tukusimama na nyinyi. Ule wakili ambaye alikuja kotini akahakikisha vijana wamewachiliwa, niko naye hapa, anataka.
Harambee! Harambee! Asante sana Bungoma. Sasa nilikuwa nasema hivi, wananchi wa Bungoma, tunawashukuru sana kwa sababu ya nafasi ya kipekee tumepata leo kuungana nanyi hapa na kuzungumza nanyi, na tumefurahia kwamba nyinyi tayari mumeamua vile Wakenya wengine wameamua. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Mumeamua namna gani? Eti namna gani? Asante. Sasa nilikuwa nasema hivi, wananchi wenzangu, yale mambo tunazungumza hapa, na nilisema zamani nilikuwa waziri wa usalama, ya kwamba watu wanaingia wakati wa riot vile tuliona last Wednesday na Sabasaba inakuja Jumatatu, alafu watu wanaingia town wakiwa na rungu na kisu, wanapora mali ya watu, goons wanaletwa huko, alafu serikali inatuambia eti ni upinzani imelipa hao watu. Sisi tuko na namna ya kulipa watu kama hao? Sisi hatuna namna ya kulipa goons. Na niseme hivi leo hadharani, tusikizane zamani, sababu unajua wakati wa mambo ya usalama, mambo ya usalama ikifika na stability ya nchi, hiyo inatugusa sisi wote. Hakuna serikali, hakuna upinzani. Tunataka nchi yetu iwe na usalama na tukae pamoja. Na serikali, mimi nasema hivi nikijua kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo kuliko serikali kujua kila kitu. Kama kuna mtu analipa watu, serikali lazima inajua ni nani analipa watu. Ama namna gani?
Wanabeba rungu, wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameletwa na watu wa upinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Huo ni uongo, na hizi ambazo tunaambiwa hapa stori za uongo kila wakati, badala ya watu kufanya kazi yao ambao nyinyi mmewapea, kazi yao ni kusema stori ya uongo kila wakati. Sasa unajua nyinyi wananchi mmeamua na Gen Z mnasema mnataka kazi ifanywe, tuache mambo ya story. Mnataka story ama kazi? Story ama kazi? Nionyeshe wale mnataka kazi, tufanye kazi. Kazi ya kutumikia taifa la Kenya. Na tunawaambia hawa viongozi wa serikali waelewe, kama wanasema sisi ndio tumelipa hao watu, si wawakamate wawapeleke pale kwa polisi, waandikishe statement. Yule amelipwa na Kalonzo aseme nimelipwa na Kalonzo, yule amelipwa na Riggy G aseme nimelipwa na Riggy G, yule amelipwa na Wamalwa aseme amelipwa na Wamalwa. Hawawezi kusingizia wakati kazi iko ya kulinda taifa la Kenya. Ama namna gani wananchi? Kwa hivyo matata ikitokea, watu wetu wakiuawa pale na goons, lazima serikali ieleze hao ni akina nani, na kama ni watu ambao wamelipwa kuja kuharibu biashara ya Wakenya, wao lazima wajue ni nani na watuambie ni nani. La mwisho, viongozi wa serikali hawawezi kusema eti kuna watu ambao wana uwezo zaidi ya serikali. Kuna mtu ambaye ana uwezo zaidi ya serikali? Mimi nawaomba hao ndugu zetu kwa serikali wasikie yale ambao wanasema. Are they telling us that they are irredeemably incompetent? Kwamba wao hawawezi jua ni akina nani wanaleta hii shida. Kama wanawajua, wawakamate, wawapeleke kwa polisi, wapeleke kwa koti. Mimi nawaomba wananchi, tusikubali mastori haya, tuendelee tukae pamoja. Mwisho, ninawaomba vijana wetu na wananchi wote, tafadhali msipoteze imani kwa nchi yetu. Tunagawanywa hivi na hii mambo yote, lakini muwe na imani, Mungu atatusaidia. Tukivuka hii daraja, tutatengeneza serikali yetu na nchi yetu itarudi kuwa vile ilikuwa na usalama wa kutosha.
Kuna majamaa tuliwaambia waondoe jam mbele, wakafikiri tunafanya mchezo. Tulikuwa tunafanya mchezo. Na sisi wakati tumelandi Bungoma hii Bungoma ndio bedroom yetu, si ndio? Yale maneno ambayo tunaamua Bungoma ndio maneno yataenda kufanyika. Ama namna gani watu wetu? Na mimi nimesema na narudia tena kwamba jamii ya magharibi sisi tuko wengi kwa idadi ya watu, si ndio? Lakini wakati masuala ya kitaifa yanajadiliwa, sisi hatuko kwenye hiyo meza. Kuna majamaa wawili wamekaa pale watu wanakula kwa niaba yetu. Hata wakishiba sisi tumeshiba. Ninyi mnakubali bado? Sema tawe. Sema tawe. Sisi tumejenga nyumba yetu. Walipwa. Wamelipwa, wajalipwa. Wafanyikazi wenzao wamefutwa wote, ni Wahindi wameletwa huko. Hiyo factory ni watu wote waliwacha mashamba ili factory ikajengwa. Wale ambao hawajui, watu wa Ututu, watu wa Kongoni, watu wa Chalisha ndio waliwacha mashamba, hiyo factory ikajengwa. Huyu muhindi anaitwa Rai. Mimi namwambia mchana huu, ile siku tunachukua uongozi wa taifa la Kenya, tutamfukuza kutoka Nzoia. Hata kaa Nzoia. Vile waliua Pani Pepa, wameua Nzoia, wameua Mumias, wameua Kitinda, wameua Jinari, wameua watoto wetu. Mambo imefika wapi? Imefika wapi? Unasema namna gani? Sema mzima kumutombo, mapendeleo, ukabila, ubwifwi. Hizi mko chonjo. Kuna majamaa ambao walikuwa wanasema kwamba wanapatia vijana mapinipini ati sisi tusiingie hapa Bungoma. Taarifa ya habari ndio hiyo. Bungoma tumefika, tujafika. Bungoma tumefika, tujafika. Iko Mungu anaweza kuzuia unatembea kuja Bungoma. Iko mtu waondoe jam 2027 wanaretire. Uongozi mpya umefika Trans Nzoia, umefika Bungoma, umefika Vihiga, umefika Kakamega, umefika Ukambani, umefika kwa Somali, umefika kwa Kalenjin. Sisi wote Kenya hii ni kazi, si ndio? Tukisema kazi haimaanishi kwamba wengine sio makazi, hata wakale ni kazi. Sema namna gani?
Nimewahi kuja Bungoma, sijaona Bungoma mkijitokeza namna hii. Mujipigie makofi, mujipigie makofi nyinyi wenyewe. Kumekucha, wale wametumia watu wetu vibaya kupatiwa mamlaka na kisha kwenda kuuza hiyo mamlaka, wakati huo umefika. Na kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu Eugene Wamalwa. Huyu jamaa karibu tuuawe na yeye 2023 kule Nairobi. Alikuwa waziri wa defense. Huyu jamaa anajua mambo ya serikali. Eugene is a pedigree. Mimi niliwahi kufanya na kijana Wamalwa vile vile. Tumeona yote, tumefanya na Kibaki, tumeona yote. Kwa hivyo wakati sasa wa Kenya wachukue mamlaka kwa njia ya kikatiba na kukataa uongozi mbaya ni sasa.
Hello? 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 Bungoma oye! Bungoma oye! Bungoma oye! Bungoma oye! Wacha bwana wa Mwenyezi atukaribisha hapa. Bungoma oye! Mumefurahia wageni? Hebu nionyeshe kwa ishara mnakaribisha wageni. Nataka kuambia kitu kimoja. Harambee! Nataka kwa sauti moja
Kidogo.